Watatu ambaye atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraka alayhi, watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijtamaa alayhi, wanakutana kwa ajili ya Allah, watafarraka alayhi, na wanaachana kwa ajili ya Allah. Unaweza kuwa na mtu rafiki yako, umemchagua kuwa rafiki kwa sababu ya mambo mazuri aliyonayo, lakini mkaenda mkaenda akaanza kuingia kwenye mambo ya ushetani na akaanza kukuita kwenye ushetani wake, ukamwambia bwana, hapa mimi inshallah, unaanza kumkwepa. Wewe utaingia katika rajulani tahabba fillahi, yani watu wawili waliopendana kwa Mwenyezi Mungu. Bwana we mi rafiki yangu, maadamu uko kwenye haki tuko pamoja. Ukiziingiza batili zako sina habari na mimi na wewe. Kwa huyu ni mtu wa tatu ambaye ataingia. Kwa hiyo kila mtu anaingia kama figa kwamba huyu ni mtu wa tatu na huyu pia ni mtu wa tatu. Watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wameachana kwa ajili ya nani? Ya Allah. Lakini hili halikatazi kumlingania mwenzio, kwa sababu binadamu marafiki, katika safari ya urafiki na kuenda na maisha, kuna wakati mtu anaweza kuteleza. Tuko pamoja eh? Kuna wakati mtu anaweza kufanya nini? Kuteleza. Akiteleza mwenzio usimtenge, jitahidi kumlingania, kumrudisha katika sawa, na ikitokea kwamba yeye hataki kurudi kwenye sawa, achana naye. Tuko pamoja eh? Na Mtume Muhammadin anasema la tasalu anil mar'i wasalu khalilahu au sadiqahu, usiulize tabia ya mtu, uliza rafiki yake. Mimi nikitaka kukujua wewe sihangaiki na wewe. Hata makampuni ya kijasusi yanafanya hivyo, mashirika ya kijasusi. Akitaka kukujua una tabia gani, kwanza anaanza kuwachimba marafiki zako, kwa sababu kwa kawaida mtu huwa anampenda yule ambaye anafanana. Al arwahu junudu mujannada, roho hizi ni majeshi yenye kufahamiana. Mtu ambaye hata ukitoka hapa ukenda Zanzibar, mtu wa kwanza ambaye utamfanya rafiki ni yule mnayefanana naye, na yeye atakufanya rafiki. Ama wale ambao hamfanani nao watakuwa wanakukwepa. Na hili limetutokea sisi binafsi. Takbir, takbir. Mkitoka hapa Tanzania kwenda kusoma masomo nje, mkifika kule mnawakuta watu wa aina mbili. Kuna watu walio stowaway wameamua kuishi huko, na kuna watu ambao wanasoma ili waweze kurudi. Mkifika tu wanakupokeeni. Jambo la kwanza wanalofanya wanakuasesi. Wanakuasesi kwa kupiga vimaneno maneno. Wakikujua we tayari ni msela umeamua kustoway, wanakukamata, unakuwa rafiki yako. Na wale wengine ambao wanajua kwamba huyu kaja kusoma ili arudi akatoe mchango wa dini kwenye nchi yake, wakikuona wanakufanya rafiki. Kwa hiyo mkienda pale mwezi wa kwanza ule mnakuwa nyinyi wote marafiki mliokwenda ndege moja. Lakini baada ya mwezi na kuendelea, unaona kabisa uliotoka naye huku sio rafiki yako. Takbir. Kwa sababu ukishapata marafiki ambao wanampenda na anaofanana nao, wewe ambaye hufanani naye inashindikana, nyoyo huwa zinakataana. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo watu watatu ni wale watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakakubaliana kwa ajili ya Allah, wamekutana kwa ajili ya Allah na wameachana kwa ajili ya Allah. Katika enzi za Bwana Mtume Muhammadin, mtu mmoja alitoka akenda kumtembelea mtu. Alipokwenda akamuuliza, he, umekuja kwa nini? Nimekuja kwa ajili tu ya kukuangalia. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habari zile zilipomfikia Bwana Mtume Muhammadin, akasema huyu ataingia peponi. Kwa hiyo kumpenda mtu kwa ajili ya Allah ni jambo kubwa sana, na kumchukia mtu kwa ajili ya Allah ni jambo kubwa sana. Watu wengi hawaliwezi hilo. Unajua watu wengi wanafata mkumbo, inna lillahi.
Wanaishi maisha ya kimkumbokumbo. Lazima uwe na msimamo, uwe na jambo hili ni langu, yaani watu wanitambue kwa hili, kwamba ukianza maneno ya upuuzi mi sipo. Tumswalie Mtume. Ukizungumza mambo ya maana ya dini, tunafanyaje jamii tuiendeleze? Tunafanyaje katika kuendeleza vizazi vyetu? Tunafanyaje hapa tumezidiwa, tunajitoaje? Mimi nakuwepo hapo. Ukianza kuleta mambo ambayo naona kabisa haya mbele yake tutaanza kuzungumza wanawake, inna lillahi, mimi nachukua namba. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo rajulani tahabba fillahi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kundi analofuata ni rajulun da'atu imra'atan dhati mansibin wa jamali faqala inni akhafu Allah rabbal alamin, mtu aliyoitwa na mwanamke mzuri na mwenye hadhi ili wafanye uchafu, akasema inni akhafu Allaha rabbal alamin, akasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Ndugu zangu Waislamu, moja katika udhaifu wa binadamu ni suala la mapenzi, na Mtume wetu Muhammadin anasema ukinihifadhia vitu viwili na kudhamini mimi kuingia peponi, ukinihifadhia mdomo na ukanihifadhia tupu. Watu wengi wanapenda ibada na wanashiriki ibada, lakini ni wadhaifu katika tupu zao. Inna lillahi, inna lillahi. Ukienda nchi za Waarabu na sehemu nyingine, mtu anakaa mpaka anakuwa mtu mzima, mpaka anakuja kuoa hajawahi kuzini. Ukija nchi zetu hizi ni ngumu sana mwanamume kuwa hajawahi kuzini anapoingia kwenye ndoa. Aghalabu kidogo wanawake huwa wanachungwa chungwa, utakuta wawili watatu hawajawahi kufanya jambo hilo, lakini wengi wameshawahi kufanya. Sasa ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa vitu vinampa mtu karama, vinampa heshima, vinampa mtu kuweza kuwa anasikilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujiepusha na uzinifu. Na uzinifu una matatizo matano duniani, una matatizo matano kaburini, na una matatizo matano siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo uzinifu unatakiwa tuupige vita sana. Na sisi mara nyingine tunakuwa hatuna nguvu tunapopambana na wengine kwa sababu tumeshachafua CV. Na CV inachafuka sana kupitia zina. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu akasema, wa rajulun, na mwanamme, da'atil mraat, ameitwa na mwanamke, dhati mansibin, mwenye hadhi, wa jamal, lakini vile vile na mzuri. Faqala, akasema inni akhafu Allah. Ndugu zangu Waislamu, uzuri unaweza kuwa uzuri huu wa kawaida, lakini kuna uzuri umepindukia. Yaani mtu ana uzuri ambao wewe kukusalimia tu unatamani. Tumswalie Mtume. Lakini kuna uzuri mwingine yani ni hatari. Na mambo haya sio mageni ndugu zangu Waislamu. Nabiullahi Yusuf alayhi salam alipata mtihani kama huo. Yusuf alayhi salamu mtoto wa Yaqubu alayhi salam, Yaqubu alayhi salamu mtoto wa Ishaqa alayhi salam, Ishaqa alayhi salamu mtoto wa Ibrahimu Khalilur Rahman. Tumswalie Mtume. Yani katika koo toka Mungu aiumbe dunia, ukoo ambao umewahi kuvunja rekodi, familia moja ikatoa watu wanne toka kizazi cha kwanza mpaka cha nne, mtu ni mitume watupu, ni ukoo wa Ibrahimu. Ibrahimu amezaa mitume wawili, amemzaa Ismaili akamzaa na Ishaqa, lakini Ishaqa akamzaa Yakubu, Yakubu akamzaa Yusuf, na Yusufu hakupata kuzaa mtume mwingine. Katika maneno yake yeye mwenyewe kwamba Yusufu, kwa hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba Yusuf baada ya kuwa wazazi wake wamepigwa na njaa kule Palestina, wakafunga safari kwenda Masri.
Walipofika pale Oksor, kuna sehemu inaitwa Oksor. Hapo ndipo, kwa sababu mitume waliwahi kwenda Misri, kila mtume ana eneo lake. Tuko pamoja eh? Kila mtume ana nini? Ana eneo alilokwenda. Kwa mfano Nabii Isa, ukienda pale Cairo kuna sehemu kabisa inaitwa Mariam. Kwa mfano Nabii Musa kuna sehemu alikuwepo maeneo ya Cairo, lakini alitembea mpaka Sinai kule. Nabii Ibrahimu naye kuna sehemu aliyokwenda. Sasa Yusufu alayhi salamu alipokwenda pale, alikwenda sehemu inaitwa Oksor. Ndio kuna sehemu baba yake alipokwenda alifanya hivi katika kumshukuru, maanake ilikuwa heshima za wakati wa kufanya. Yaani mtoto kamfanyia hivi baba, yaani baba kamfanyia hivi mtoto. Kwenye hadithi ya Mtume Muhammadin kwa sababu kwamba Yusuf laiti asingefanyiwa hivyo na baba yake, na yeye angezaa mtume. Takbir, takbir! Baba yako hata achache namna gani, ukimpa kitu akisema asante mwanangu, kataa. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Jifunze kitu, chukua kitu hicho. Baba sio wa kukutukuza wewe kwa lolote. Ndugu zetu wa Bena, inna lillahi. Kuna mbena hapa? Hamna. Moja ya makosa ya Wabena, mimi natoka Iringa. Njombe na Iringa zamani zilikuwa mkoa mmoja, kwa hiyo tunajuana vizuri. Moja ya kosa la Wabena, na ndio huwa wanajilani pale pale, inna lillahi, yani mtoto wa kiume mama yake anavyokuja kwake anapiga magoti hivi. Tufahamiana? Mama yako anakuja kukusalimia, anakupa kitu, anapiga magoti hivi. Au nyinyi hamjaiona? Sasa mama yako aliyekuzaa akakuweka tumboni, amekusafisha wakati wa utoto wako, umemchezea wakati ukiwa kadogo, anakuja kukunyenyekea namna hiyo, Mungu atakukubali wewe? Mungu atakupenda wewe? Hawezi kukupenda. Maadamu Mungu hawezi kukupenda kwa jambo hilo, basi Yusufu yalimkuta ya kumkuta. Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, moja ya mambo ambayo Yusufu alayhi salam kwenye hiki kisa ambayo katika hawa watu saba, yeye alikwenda miongoni mwa mtihani alipata, alikaa nyumbani kwa waziri. Mama wa yule waziri, mke wa yule waziri alimpenda Yusuf na alikuwa anamtaka kufanya naye, kwa sababu yeye tayari ni mke wa mtu. Alifanya mambo mengi kuhakikisha kwamba anamtwaa na kumpata Yusuf. Lakini Yusuf alikuwa tayari ana damu ya utume. Japokuwa wakati huo hakuwa mtume, lakini hakukubali kufanya tendo lile. Mama katika kuhangaika ili amtie mkononi, ilifika mahala aliweza kumuingiza mpaka chumbani. Wakati amekaa naye chumbani, Yusuf alivyoona vituko akaamua kukimbia. Wakati anatoka kufika mlangoni, yule mama akamkimbilia, akamshika kanzu, akaivuta kanzu ile ikachanika. Lakini wanafungua mlango, waziri anaingia. Inna lillahi, inna lillahi. Waziri alipoingia pale, yule mama haraka yeye mwenyewe akaanza kujiexpose. Akasema, utamfanya nini yule ambaye anamtaka mke wako kwa batili? Mwanamme yale maneno yakataka kumchanganya, lakini kulikuwa na kitoto kidogo pale kilikuwepo, kikasema, ikiwa kanzu ya Yusufu imechanika mbele, basi Yusufu alimtaka mama na mama alikuwa hataki jambo hili. Lakini kama kanzu ya Yusufu imechanika nyuma, basi mama alimtaka Yusufu na Yusufu akawa ametoa nje. Basi yule bwana pale pale akasema, inna kaida kunna adhimun, hakika wanawake nyinyi vitimbi vyenu ni vikubwa. Ndugu zangu Waislamu, kwa leo tuishie watu hawa. Siku nyingine tutakapokuja, na mimi sasa nimechoka. Huyu shekhe anasema huwa anapenda kuongea kweli. Takbir, takbir. Lakini kwa saizi nimechoka. Tumsalie Mtume. Kwa hiyo bwana, mimi baada ya hapo niishie hapo, na siku nyingine tutakapopata nafasi tutamalizia watu saba. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma.
Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma dhakirna mimma nasina wa 'allimna mimma jahilna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Jazakum. Naam, Sheikh.